Moja kati ya kitu ambacho kinampa credit kubwa sana mchezaji kutoka Young Africans, hapa namzungumzia Stephane Aziz Ki, ni pamoja na uimara wake, lakini pia uwezo wake katika uwanja. Amekuwa na status kubwa kwelikweli kile ambacho amekifanya. Hata rais wa vilabu vyote barani Afrika ama rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa hapa Tanzania, nikimzungumzia Engineer Hersi Said, naye alimuona kupitia katika hatua hiyo hiyo, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuwafunga Simba Sports Club kipindi kile, kama nakumbuka, katika ligi mabingwa. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, anaweza kupiga mashuti ambayo yakaenda direct moja kwa moja na kipa asiweze kudaka, kwa sababu msingi mzuri. Yeye aliona kabisa Ronwen Williams uwezo kumfunga kirahisi rahisi, bali unaweza kumfunga kupitia mashuti ambayo ukimpiga shoot on target unaweza akaenda direct moja kwa moja na kuto kuweza kudaka hilo goli ama kuto kuweza kudaka hilo shuti ambalo amelipiga mwamba kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki. Mashuti ya Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou yanafanana na mashuti ya kijana kutoka Zanzibar Finest, nikimzungumzia Shaghani Hamisi, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye mashuti yale yale kama Faisal Salum Feitoto. Of course hizo ni propaganda za hapa na pale, kunakshi the way Stephane Aziz Ki mwamba wa Ouagadougou, ambapo amezidi sana kuwa mkubwa zaidi. TV kutoka nikizungumzia Ufaransa imeweza kufanya mahojiano naye direct kabisa moja kwa moja kutoka katika makao makuu yao ya Ufaransa, na imezidi sana kuruka Ulaya, na TV hiyo inaitwa Canal. Of course ni miongoni mwa TV ambazo zimekuwa na status kubwa kweli kweli. Canal, I mean direct Canal Sports, Direct Canal Plus Sports. Of course imeweza kuzungumza naye leo hii na nikasema kwamba lazima nikupitishie popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop. Nikwambie kwamba endelea kusalia kupitia Rich Media kwa sababu ni sehemu pekee ya kupata habari za ukweli na uhakika takriban 100%. Imeweza kufanya naye leo mahojiano, lakini pia Charles S Mumbo 1 ameweza kuposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kama kumpongeza mwamba wa Ouagadougou kutoka huko Burkina Faso, ambapo ameweza kuposti na ameweza kufanya mahojiano kwa njia ya lugha ya Kifaransa, ambapo tunafahamu kabisa lugha ya Burkina Faso lugha yao kuu ni lugha ya Kifaransa. Nikasema kwamba mtazamaji, najua Kifaransa kigumu, hata mwenyewe Kifaransa kigumu, lakini pia Kiingereza kigumu, hata mwenyewe Kiingereza kigumu. Kwa faida ya mtazamaji nimeweza kutafsiri kwa njia ya Kiswahili and then nikusomee kile ambacho amekiandika Charles S Mumbwa. Ni miongoni mwa watangazaji ambao wamefanya naye interview na yeye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni ukweli na uhakika takriban 100%. Kama inakudanganya, nenda katazame kupitia Instagram ya Charles Mumbwa 1, anajiita hivyo. Ameposti kupitia ukurasa wa Instagram full interview, lakini pia niko hapa kukupa full package nzima ya story, kile ambacho kimeambiwa, lakini pia the way walivyomchambua. Niko hapa kwa sababu hatuweki kwa sababu ya copyright claim, so tunajaribu kuangalia usalama kidogo wa watazamaji. Niko hapa kukupa full package nzima ya story na kile ambacho kimetokea Aziz Ki kuchambuliwa huko Ulaya. By the way, kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Charles Mumba 1 ameweza kuposti, ni mtangazaji kutoka katika kituo cha Direct Canal Plus Sports, ameweza kuposti interview full, lakini pia nimeweza kuchukua full package nzima sports, lakini pia picha ambazo zimekuwa zikipita pale. Akasindikiza na maneno haya, ameandika kwa njia ya lugha ya Kifaransa, lakini pia nimeweza kutafsiria kwa Kiingereza na nimekuwekea hapo itazame kiukubwa, lakini pia mimi ninakusomea Kiswahili kile ambacho kimeongelewa. Nimeweza kutuma paragraph mbili, nitakusomea full nzima package ya story kubwa kwelikweli. Of course ameweza kupost hivyo kwa njia ya lugha ya Kifaransa, lakini pia nimetranslate kwa njia ya lugha ya Kiingereza. Ngoja kwanza nikusomee kwa njia ya Kiswahili. Amesema Stephane Aziz Ki akatagi Young Africans Sports Club alikuwa mgeni wetu kwenye klabu ya Canal Africa kutoa maelezo ya mechi ya timu yake ya Aziz Ki dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo ilianza kutoka 0-0, 0-0 tena nyingine, lakini pia nikizungumzia upande wa penalti 2-3, ambapo katika mchezo wa marudiano wa 1-4 wa mwisho wa ligi ya mabingwa akatagi CAF SL na hatua yenyewe yenye utata. Umeona bana, hiyo ni paragrafu ya kwanza, lakini pia katika paragrafu ya pili akaendelea kusema, akasema mchezaji huyo wa kimataifa wa Burkinabe bado aliamini kuwa mwamuzi anapaswa kuthibitisha goli lake. Akasema jambo ambalo lingeiwezesha Yanga kufuzu katika fainali 1 na 2. Ni kama fainali ya nusu fainali, yani nusu fainali ni 1 ya 2. So unajua kama umesoma vile hisabati ni 1 ya 2, yani nusu fainali. In fact kabisa amezungumza kiukweli na amezungumza kupitia TV ya Direct Canal Plus Sports. Ameweza kuzungumza marefu kweli kweli, nikasema kwamba lazima nizungumze ile hapa, nisilikalie chini kwa sababu of course Azizki namtambua kabisa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni mimiri ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ikiwa leo hii saa 2 kamili watashuka dimbani katika dimba la kule mitaa ya Dodoma Jiji wakikutana na Dodoma, wakikaribishwa na Dodoma Jiji wenyewe Young Africans Sports Club, kumenyana katika kombe jipya kabisa upande wa sasa hivi. Nadhani mnafahamu kuhusiana na kombe lililopita ni Azam Sports Federation, lakini sasa hivi linaitwa CRDB Bank Sport Federation Cup. So linaendelea huko katika mitaa ya Dodoma. So litaanza katika leo ikiwa mnyama Simba ameweza kuaga mashindano kwa siku ya jana, na tunafahamu kabisa aliweza kukutana na Mashujaa katika dimba la almost kule mitaa ya Kigoma, ambapo wakaweza kutoka upande wa penati, lakini pia penati zile daka penati nikimzungumzia Alisalum akaweza kuweza kuto kuzichomoa penati zote. So inawapa tiketi ya Mashujaa kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya nusu finali. Kunani leo Young Africans Sports Club kukutana na klabu hiyo ya Dodoma Jiji, pengine kuna nafasi ya kuania kuelekea katika hatua inayofuatia, nikizungumzia nusu finali. Huku finali ikiwa inatabiriwa kuanza Manyara huko Manyara, so wajipange ipasavyo kuanzia mwezi wa 6 au mwezi wa 7 mwanzoni, basi tutakutana huko Manyara kushuhudia mtanange mzito mzito kweli kweli. Yupi ambaye ataingia finali nitakusogezea popote ulipo duniani. Kubwa zaidi swala zima la Stephane Aziz Ki, mwamba wa Gadugu kutoka Burkina Faso, akiwa amezaliwa Ivory Coast, lakini pia nchi yake ni Burkina Faso. So asilimia nyingi wadau wanasema kwamba ni Ivory Coast, lakini pia ni Burkina Faso original, lakini pia mamake mzazi ni Ivory Coast, babake ni Burkina Faso. Sasa imekuwa ni mtazamo mkubwa sana Stephane Aziz Ki kuchambuliwa, lakini pia uamuzi bado hujatolewa na shirikisho la mpira barani Afrika, nikimzungumzia CAF. Pengine uamuzi utakuwaje na itakuwa ni story kubwa kweli kweli, kwa sababu Young Africans wameshakwisha kutuma barua yao ya Kiingereza, barua ndefu kweli kweli ambayo ni peji kama 3. Kimsingi bado hawajatoa uamuzi, lakini pia baadaye nitakuletea story ambayo mwamuzi aliyokupa ndani ya VAR and Video Assistant Referee, kile ambacho amekiongea nitakupitishia. Usikose kutazama video inayofuatia ambayo nitakupitishia ndani ya chombo chako pendwa kabisa cha Rich Media. Mimi naitwa Presenter Rich, mtazamo wako ni upi? Niachie kwa comment, tapitia maoni yako na kushare maoni matatu kwenye upande wa comment.